Hi everyone, today video is about ombre lipstick. Kama unavyoona tunatumia lipstick mbili. Ya kwanza nitakayotumia ni ya pencil na ya pili ni hiyo ya kawaida. Mtindo wa ombre ni lazima utumie lipstick tofauti zenye shades tofauti, rangi tofauti tofauti ambazo zinaendana au zinakaribiana au hata kama zinatofautiana, lakini mwisho wa siku zinatakiwa rangi ziingiliane. Kwa hiyo nitaanza kuchora upande wangu wa chini wa mdomo na ni unachora upande wa nje. Unaanza na upande wa nje, juu na chini. Na utakavyoanza kuchora sio lazima itokee vizuri, kwa sababu kuna kurekebisha, kuna kublend na kila kitu. Kwa hiyo mwanzoni usiwe na wasiwasi na hiyo look hapo. Tafuta lipstick ambayo itakuja kukaa katikati kama unavyoona, napaka na binya midomo ichanganyike, lakini sio kwa kusugua mdomo, unaubana tu. Utaendelea kuongeza ile lipstick yako ya kwanza juu. Kama unavyoona tayari imeanza ku make sense, inaanza kuonyesha kabisa ule utofauti wa rangi, lakini lengo sio kuonyesha boundaries kwamba lipstick ya kwanza imeishia wapi na ya pili imeishia wapi. Itabidi tuchanganye, na ndio maana unaona narudia ya pencil na kuja tena napaka ile nyingine mpaka nitakapopata ile looks ambayo ni ombre. Nitatumia brush moja kublend ili kuchanganya hizi rangi zisioneshe boundaries, yani isioneshe kabisa hii ya kwanza imeishia wapi, ya pili inaanzia wapi. Kwa hiyo kama hauna brush pia unaweza tu ukatumia kubana midomo hivyo hivyo, na ukajitahidi sana katika kuchora kwako, usichore rangi zikawa nyingi kama hauna brush. Lakini kama una brush itakusaidia kwenye kuchanganya hiyo lipstick. Kama unavyoona tayari zimechanganyika na boundaries na kuwa hazionyeshi kwamba zimeishia wapi. Sana sana tu rangi ya kuiva inaonekana kwa juu na rangi ya kupauka inakuwa kwa ndani. Na siri moja ambayo iko kwenye lipstick ya ombre, labda kama haufahamu, rangi kali inatakiwa iwe nje ya midomo, uko kwenye boundaries za midomo, kwenye ncha za mdomo, alafu ile rangi ambayo inapoa inakuja katikati. Ndio siri ya ombre. Ukiweka vinginevyo ombre haitatokea vizuri. So tayari kabisa unaona jinsi ilivyokuwa, hata ukismile hauoni boundaries zilipoishia, unaona tu ni lipstick imekaa vizuri. Na ili kunogesha muonekano wangu naendelea kuongezea kidogo, na mimi unaweza ukaacha hivyo hivyo, lakini mimi nitaongeza na lip shine kwa juu ili kupata zile shining looks. Kwa kama unatoka tu mchana au hujisikii kutaka kushine, unaweza ukabaki na hiyo look kavu, kwa sababu lipstick yenyewe sio kavu sana, ni ya kawaida. Lakini kama unataka tu kuongezea muonekano wako, unaweza ukatumia lip shine kama nitakavyokuonyesha hapo. Na kama haupaki makeup wala kitu chochote, jitahidi usiende nje ya mistari yako ya mdomo ili usichafue hiyo lipstick. Lakini kama unapaka makeup inakuwa rahisi kidogo, kwa sababu una uwezo wa kufuta na concealer au foundation. I mean, unaweza ukafuta na foundation kama lipstick imeenda nje ya mistari yako ya midomo.
And that is final look. Thank you. And don't forget to subscribe to my channel, like, share, lakini pia contact me for any concern. Thank you.